Mungu wetu ni mwaminifu. Asante kwake. Amen. Kwa kweli sitahubiri leo, haiko siku ya mahubiri. Leo ni siku ya kutangaza yale Mungu ametutendea. Nimeona watu wengi wamekwisha kutoka kwa sababu ni siku ya furaha na ni siku ya feti. Haleluya. Na kwa hiyo ninataka tu kusema Mungu ambaye alitulinda mwaka mzima wote na ametufikisha tena kwa huu mwaka wa 2026 ambao tulikuwa hatuzanie kwamba tutauona, jina lake libarikiwe tu. Ninashukuru kuwaona. Haleluya. Ninashukuru kuwaona nyinyi wote, na zaidi kuwaona mungali ndani ya Yesu. Ukiangalia ndani ya mwaka, wengi walianguka, wengi walimwacha Yesu. Hatutasema wale wenyewe walikufa, lakini wenyewe walikufa mzambi wako wengi. Lakini Mungu apewe sifa sababu tungali tunasimama katika imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini Mungu atatufikisha siku ya Mungu, na ni pale tutatoa message ya mwaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ninataka niwaache. Si mnaona wamekwisha kutupatia fete yetu, inafaa tuende tuikule. Haleluya. Ndio. Mlugha yetu wanasemaga aseme okuli, yaani ni kweli hivi, twende tuikule. Amen, amen. Nilikuwa nasoma historia ya Yakobo, namna gani alitoka kwa anaenda nafunga safari, anaenda kwa myomba yake. Picha ambayo niliona kwake, namna aliondoka. Aliondoka tu na fimbo. Babake akampatia kata provision mjini, lakini fimbo. Na sisi ninaamini tumeanza safari tena mpya. Haleluya. Na wende ile safari tumeianza, hatuna kitu chochote cha maana, lakini tuna fimbo mikono yetu. Haleluya. Ukiangalia mwisho wa Yakobo utaona ya kwamba nilisoma pale kwa Mwanzo 28, no 31 21 inasema aseme akaondoka akakusanya mali yote. Haleluya. Hii mwaka iwe mwaka ya kukusanya mali yote, ile ambayo Mungu atakuwa amekupatia, ile Mungu atakuwa amekujalia. Akakusanya mali yote, lakini nikasema aseme akatoroka. Si hatutatoroka. Amen, amen. Sababu tumeongozwa na Bwana. Baraka au neno la baraka ninalisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura yake ya 28. Kumbukumbu la Torati sura 28. Tunaanza pale kwa ule mstari wake wa kwanza na nitamalizia kwa mstari wake wa 14. Deutéronome 28. Kwa sababu sisi sote tulitii. Sikia, kama mkitii sauti ya Yahweh, ninabadilisha ninasema, kwa sababu tulitii sauti ya Bwana Mungu wetu na kushika kwa uangalifu amri ambazo alituamuru, yeye ataweka juu ya mataifa yote, atatuweka juu. Mungu aweke juu.
Huu mwaka wa 2026 msiwe chini, lakini muwe juu, juu ya mataifa yote duniani, kwa sababu mnaendelea kutii sauti ya Yawe Mungu wetu. Mupewe baraka hizi, uziandike moyoni mwako na utazitafakari mwaka yote. Ya kwanza, pale kwenye unaishi, nchi yetu, mji wetu utabarikiwa. Shamba lako litabarikiwa. Ninaposema shamba, usione kule kama njoo wapi kwenye wanalipaka vitumba, ndio, lakini shamba yako, haleluya, yenye uko nafanya leo ibarikiwe. Mubarikiwe, mupate wazao wengi, mupate mavuno mengi, ng'ombe na kondoo wengi. Ni mwaka wa projet. Haleluya. Penye wanafunga makuku, zile makuku zikimultiply, mpate mayai na mpate vitoto vya kuku. Sikia baraka ya tano, tafadhali, baraka ya kufuata ya tatu: vikapu vyenu vya ngano vitabarikiwa kwa vyombo vyenu vya kupondea mkate. Haleluya. Yaani chungu cha kusongea kibarikiwe. Ile ninaelekea wa mama, ile bugali yenyewe mtasonga mwaka huu ibarikiwe. Mubarikiwe mnaporudi kwa nyumba na mnapotoka nje, yaani kila siku. Leo tuko le premier, unapotoka le premier ubarikiwe. Haleluya. Unapoingia ubarikiwe. Waadui zenu wakiwashambulia, Yawe atawapa ushindi juu yao. Yeyote ambaye atakuinukia kwa mwaka huu, Mungu atakupa ushindi juu yake. Haizuru awe wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Atawapa ushindi. Wakikuja kwa kushambulia kwa njia moja, watakimbia kwa njia saba, na zile njia saba zisizokutanana. Sikia, baraka za Yawe zitakuwa katika ghala zenu na ngano na katika shughuli zenu zote. Naposema shughuli, maaktivite zenu zote. Bwana atawabariki katika nchi ambao mnaoishi anaowapa. Yawe atawafanyia kuwa watu wake watakatifu kama vile alivyoahidi, kama mkitii amri zake yeye Yawe na kufuata njia zake. Mataifa yote katika dunia yakiona kwamba nyinyi mnaitwa kwa jina la Yawe, yawaogope. Haleluya! Yale mataifa yote yawaogope. Yawe atawafanikisha kwa wingi. Amen. Bwana awape watoto. Bwana awape mifugo. Bwana awape mavuno katika shamba, katika nchi aliyowapia wazee wenu kwamba atawapa. Yawe atawafungulia hazina yake nzuri kutoka mbinguni. Hii mwaka Mungu afungue mbingu kwa kila mmoja, kwa kila jamaa, kwa watoto wetu, kwa waume zetu, kwa wake zetu. Haleluya! Bwana aifanye, na ninaamini Mungu ataifanya. Yawe, tafadhali, moto inaenda, inaendelea.
Yawe atawafungulia hazina yake nzuri kutoka mbinguni na kunyesha mvua katika nchi kwa wakati wake. Haleluya. Ukiwa usiingie ndani ya nyumba zetu, ile ambayo tunaita sécheresse. Amen, amen. Ninaposema ukiwa, yaani kupungukiwa na kila kitu chochote. Mungu awafunike na awawezeshe mwaka huu tuendelee mbele. Tupande juu, tuwe washindi katika kila jambo. Yawe Mungu wenu atawafanya kuwa wa kwanza kwa nguvu na sio wa mwisho. Msiwe wa mwisho. Watoto yetu wenye wako masomo mwaka huu mtoke wa kwanza. Haleluya. Bali premier de classe, hakuna wa mwisho. Mungu ataifanya. Mtaendelea mbele na sio kurudi nyuma. Mwaka huu msonge mbele, muendelee mbele katika imani, msirudi nyuma katika imani. Muendelee mbele katika biashara yenu, muendelee mbele katika kila kazi yote mtafanya kwa mwaka huu. Haleluya. Iwe mwaka ya success success. Bwana Yesu asifiwe sana. Aifanye na ni ile ndio atafanya, sababu ni neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, tunaingia katika mwaka huu na kitu kimoja, na kile kitu kimoja ambacho tunaingia ndani yayo nayo kwa mwaka huu ni neno la Mungu. Haleluya. Neno ndio tunaingia nayo, na ni neno la baraka, neno la baraka. Na lile neno la baraka litufuate kila siku mpaka tena tumalize 365 jours. Haleluya. Siku baada ya siku, mwezi baada ya mwezi. Amen. Neno la Mungu litufuate, na neno la Mungu ni baraka. Amen, amen. Mungu aifanye kweli. Mungu awajalie neema ya kusonga mbele. Amen. Siku ya Mungu nitawapa ve tatu, yaani suwe tatu za mwaka. Suwe ya kwanza na ambayo ninaianza hata sasa ni bonne santé. Haleluya. Ile ndio essentiel, bonne santé, yaani afya njema. Ninashukuru Mungu. Juzi mama Amina anasimama anasema, nashukuru Mungu mwaka mzima na mimi sikuingia mserumu. Haleluya. Na hii mwaka itapita, itaisha, hakuna ataingia mserumu. Haleluya. Ni ile Mungu atafanya. Mungu awape bonne santé. Ya tatu ni sagesse. Ya pili tafadhali ni ya sagesse, yaani hekima. Ile Salomono aliomba, Mungu awape hekima. Haleluya. Ya tatu ni wokovu. Hii mwaka ni mwaka ambayo tuko na défi mbele yetu, défi ya kutangaza injili kwa wengine walipo hawajaokoka, bakompatriote bangali mzambi. Ni wakati wa kuwatangazia injili waokoke na wapate kuingia kanisani. Kwa hiyo ninawabariki nyinyi nyote katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tusimame. Ninasihi watumishi wote karibu hapa mbele, ufike hapa mbele. Tunataka kunyosha mikono yetu na kuombea kanisa la Mungu. Mungu ambaye amefanya kwamba tumalize ule mwaka wa vita, lakini pia mwaka wa baraka, Amen, amen. Afanye tena mwaka huu tumalize, na kile kitu ambacho kitaweza kujitokeza kiwe kizuri wala kibaya, mkono wa Mungu tu usimame. Haleluya! Na Mungu atukumbuke. Tuombee wote wako hapa, wamama Mungu awabariki, wababa Mungu awabariki, watoto Mungu awabariki, vijana Mungu awabariki. Mwaka uwe mwaka wa fanaka kwa kila mmoja, na jina la Bwana litukuzwe milele. Baba Mungu wa mbinguni,